Kama ilivyoelezwa awali, tarehe 8 mwezi wa 12 2017, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kampeni ya Uzalendo na Utaifa iliyokuwa na kauli mbiu ya Nchi Yangu Kwanza, na hii ilifanyika katika ukumbi wa Chimwaga katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kampeni hii, ndugu zangu, ni mwitikio wa jamii kukabiliana na hatari bayana inayotunyongelea ya utamaduni wa nje kutamalaki na hatimaye kutokomeza kabisa utamaduni wetu asilia, na hatari yake ni kubwa. Taifa hili mwasisi wake alishaonya toka miaka ya 60, taifa lisilo na utamaduni wake, ndugu zangu, ni taifa mfu. Na kasi ya hatari hii ya kuleta utamaduni mpya na kuondoa utamaduni wetu ni kubwa mno, kwa sababu njia inayotumika ni njia nyepesi na njia pendwa ya tehama. Vile vile imeelekezwa kwa vijana wa taifa hili ambao wana sifa kubwa mbili, na ndio kitu kilichotufanya sisi tushtuke. Kwanza, vijana ndio sehemu kubwa ya watu wa Tanzania. Ukizungumzia Watanzania leo, sehemu kubwa ya hawa Watanzania ni vijana. Lakini sifa ya pili, hawa vijana wamezaliwa baada ya uhuru, hawajui tulikotoka, hawajui changamoto tulizozipitia kuweza kupata uhuru, na pengine wachache sana wanajua misingi ya taifa hili ambalo limebaki kuwa kisiwa cha pekee cha umoja, mshikamano, amani na utulivu, kama sio barani duniani kote, barani Afrika. Hivyo wizara kwa kushirikiana na wadau wa sanaa wakiongozwa na wenzetu wa Mpoto Theatre Group Gallery tukaanzisha kampeni hii ambayo amesema mwenyekiti kamati ni endelevu, ambayo kilele chake kitafanyika kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 12 na kauli mbiu mbalimbali zinazobadilika. Ilianza kauli mbiu ya kwanza kama nilivyosema, Nchi Yangu Kwanza, na kauli mbiu mwaka huu ni Kiswahili, utashi wetu, uhai wetu, ikiwa na lengo la kukuza, kuendeleza lugha ya Kiswahili au lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kuwahimiza Watanzania kuitumia fursa hii adhimu ya Kiswahili kiajira na kimapato kwa wenyewe na kwa taifa letu. Aidha, ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukithamini na kukipa hadhi stahiki Kiswahili sio tu kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaita leo hii hapa kwanza kuwashukuru wote mlioko hapa na wengine ambao hawapo kwa michango yenu mbalimbali ya hali na mali iliyowezesha uzinduzi wa kampeni hii mwaka jana ufanyike kwa mafanikio makubwa pale Chimwaga, Dodoma. Shukrani za pekee ziendee DAWASCO iliyotoa mchango mkubwa kuliko taasisi na asasi zingine. Shukrani za pekee ziendee Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambao vile vile mbali na mchango wa fedha Walisimamia machapisho ya kampeni hii, na kwa kweli tulifika mahali pazuri sana. Na tatu, hoteli ya Serena ambayo ilitufadhili kama ilivyofanya safari hii. Lakini wengine wote pia mlituchangia kwa hali na mali. Nimewataja wao watatu kwa sababu walikuwa na alama za pekee za kuweza kuwatambua. Pili, kuelezeni ndugu zetu kuwa kama ilivyokuwa mwaka jana, kilele cha kampeni hii kitakuwa jijini Dodoma, na mgeni rasmi tunayemwomba awepo siku hiyo si mwingine bali ni mzalendo nambari moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaomba hapa hapa tutakapokuwa tumekaa leo asubuhi pia, kwa sababu ndio tumeanza, tusaidiane mawazo hata namna ya kufanikisha vizuri zaidi kampeni hii, maana hii itakuwa ni endelevu. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya kwa pamoja. Mimi nitoe tu mfano mmoja mfupi kwamba tuna viongozi wa Tanzania kabla na baada ya uhuru waliopigania Kiswahili kufa na kupona. Lazima tutambue mchango wao. Tutautambuaje? Sisi tukapata mawazo, sisi tuna mawazo yetu kama wizara, lakini nyie ndio wadau wenzetu wa kufanya hili tukio kilele chake kiwe na maana katika lugha yetu ya Kiswahili. Kuna baba wa taifa, mnakumbuka mchango wake ulikuwa mkubwa sana. Yeye ndio aliyetangaza Kiswahili kwa lugha ya taifa, wa kwanza kutangaza duniani. Watu wakatushangaa, lakini kumbe alikuwa na nia